Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa mara nyingine tena tukiwa katika safari yetu ya kuelekea Tanzania katika mkoa wa Kigoma. Lakini hayawi hayawi sasa yameweza kuwa. Tunamshukuru Mungu, safari yetu imeanza vizuri mpaka hapa tulipofikia, lakini tumepatwa na tatizo la gari kuharibikiwa. Wafundi wanaiweka sawa ili tuweze kuendelea na safari yetu. Muda si mrefu tutakuwa tumefika katika mkoa wa Kigoma. Naam, tukiwa katika safari yetu tuko pamoja na Shekhe. Ngoja naye pia tuweze kumsikiliza sawa na safari hii ambayo tuliyoweza kuanzia naye Bujumbura mpaka hapa tulipofikia. Utazipata hizi zote kupitia TV zako za Kiislamu Burundi, kupitia Abdi John TV pamoja na Mbambara TV, tukiwa katika safari ya kuelekea katika mkoa wa Kigoma, Tanzania. Shekhe, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi kuhusu safari yako toka Bujumbura mpaka hapa tulipofikia na kukwama njiani?
Alhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Kwanza tunamshukuru Allah kwa kila hali, kwa sababu mwanadamu anapanga na Allah anapanga mengine, naye mwenyewe amesema wama tashauna illa yasha Allah.
Naam.
Alhamdulillah, safari imeanza salama, lakini kama mnavyojua safari ni hatua.
Naam.
Na sasa Allah amekadiria tukawa tumepata pancha kidogo na tumekwama hapa katika mlima ambao unaitwa Rukonwe, lakini dua zenu tu Allah tufikishe salama na atuwafikishe kwa kile ambacho tunachokiendea na aturudishe nyumbani kwa usalama.
Naam, watu wa Kigoma unawaambia nini? Watarajie nini haswa kutoka kwako?
Kwanza moja ningeliwaalika nikawaomba watukaribishe na kutukaribisha sisi kama wageni. Hatuhitaji chakula wala pesa, bali tunahitaji sisi masikio yao na nyoyo zao, ili yale ambayo tumekwenda kuwafikishia yaingie katika nyoyo na wafanyie kazi. Kwa hiyo tunawaalika na tunawaita kwa wingi, mihadhara yote ambayo imeandaliwa basi watuitike kwa wingi, ile ndio litakuwa furaha kwetu yani.
Unajisikiaje kufunga safari ukiwa umeshindikizwa na TV za Kiislamu Burundi, ikiwa ni Abdi John TV pamoja na Mbambara TV kukushindikiza katika ziara yako hii ya kidini kutoka Burundi na kuelekea Tanzania? Unajisikiaje? Unaweza ukazungumzia nini kuhusiana na hili?
Sana ulimwengu tulipofikia, jambo hili jambo zuri sana. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Mimi siku zote nakuombeeni dua, kwa sababu wenyewe mna mchango mkubwa katika ulimwengu huyu wa da'wa. Maana sisi tunazungumza pengine na watu 100, lakini kwa juhudi zenu na nguvu mlizonazo mnaifanya da'wa ulimwenguni kote, wanaipata kwa muda wa sekunda moja. Kwa hiyo jambo hili tukiwa tunaambatana na TV kama hizi kwa ajili ya da'wa ni faraja kwetu. Tunaona kwamba ule ujumbe ambao tunautoa hauishii kwa wale ambao wanatutazama tu peke yao, bali unakwenda ulimwenguni kwetu. Kwa hiyo ni furaha kwangu mimi, na vile vile nikikuombeni Allah azidi kukupeni thabati katika hilo.
Naam, kama ulivyoweza kumsikia Shekhe, na hapa ndo mwisho na bado safari yetu inaendelea. Hii ni Mbambara TV pamoja na Abdi John TV. Tarajia kupata yote yatakayoendelea katika mkoa wa Kigoma, Tanzania. Usikosi ikiwa kwamba wewe ni mfuatiliaji, mtazamaji wa harakati za kidini Burundi, na imani utafurahi kwa yote ambayo tutakayokupitishia katika TV zetu hizi.